Yes! Yeah! Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, asanteni sana. Waheshimiwa naombeni mkae. Asanteni sana sana sana. Ya, kama ushawahi kuongea na mtu kwenye simu amekwambia kata, kuna mtu anapiga, basi mtu mwenyewe ndo mimi. Mgeukie jirani yako mwambie haleluya.
Haleluya.
Nahitaji baleti yangu jamani, niwe kwenye uhalisia. Mwenye baleti yangu, mwenye baleti, mwenye baleti, mwenye baleti aniletee nifanye kazi. Kanyanyuka dada, nikasema mwenye baleti aniletee. Ilikuwa mbaya. Hii hapa nishai. Mama, mambo upo? Umeolewa? Hapana. Nimekupenda, unasema
Asante.
si umenipenda pia. Niko single mwaka wa 6. Yes, ladies and gentlemen, my woman, mwanamke wangu jamani, bila kuchoka tunapambana. Waheshimiwa, hata nivae kama hapo. Alafu nicheke kama ile picha. Yes, asante sana. Wasukuma, mimi ni Msukuma jamani, ni Msukuma, sijachakachuliwa kabisa. Moja kati ya kitu kwa Wasukuma waga tukienda kwenye sherehe, hakikisha tusikose soda. Yaani soda ni kitu ambacho kwa Msukuma ni kitu kiko deep sana. Ni bora akose wali ila soda asikose, kwa sababu na ndo msanii wetu pendwa. Moja kati ya vitu ambavyo sipendi kwenda klabu ni kulewa, kwa sababu mlevi ni mtu pekee ambaye ukishalewa ukiwa na ana siri yako ndo anaitumia kama kigezo cha kwamba yeye hajalewa. Mwanangu mimi sijalewa. Wewe uliniambia unatembea na mimi mke wa John. Mimi niko Tivani. Na ndo maana kwenye basi hupewi pombe, unapewa soda, maji. Kwa sababu watu wangekuwa wanabadilisha ruti. Serious, mtu anaenda Dodoma ni ashi Shinyanga. Akishashushwa Shinyanga au nirudisheni Mwanza. Mimi ni mtu pekee ambaye huwa napenda kuumwa magonjwa ambayo yana unaumwa kwa ndani yasitokee nje, kwa sababu niliwahi kuumwa jipu katikati ya mstari wa ikweta pale. Yaani kwanza linakufanya unatembea tofauti huko hivi. Sawa? Unakutana na wanaume wenzako wanageuka namna hii. Ala. Sasa nimeenda hospitali, wanawake, ukifika hospitali wapo usipokelewe na wanawake wa kike. Huwa wana kawaida ya kushare umbea. Pokelewa na wanawake wa kike pale nimejibinua pa. Janeti njoo. Jamani liko pabaya. Na kweli liko pabaya. Karibu na utu, ubinadamu. Wanaitanaga Asmani, Jasmini njoo. Anakuja sasa, jamani kuna nini? Kaka mbinulie na huyu. Nabinua pa, jamani liko pabaya. Aneti njoo. Aneti na jamani kuna nini? Yaani wewe kaka wewe leo kazi unayo. Wenye mpang ushe kumuona daktari. Na asilimia kubwa na uoga kuna ugonjwa. Ujue madaktari wana siri sana. Ukimwona daktari anakunywa pombe kali, tajiri kabisa.
Amin. Hizi waga zitupwi, serikali inakataza. Serikali inakataza. Mheshimiwa mbunge. Kwema kabisa. Mbunge kijana jamani. Ukimwona dokta anakunywa pombe muache, kwa sababu anakutana vitu vingi. Kumtibu bawasiri mzee sio mchezo. Ile ni laana. Lazima. We mzee unamwambia inama nikuangalie. Mzee anainama, mtoto mzee wa watu, na bado unawasha tochi, kuna giza gani kule? Ladies and gentlemen, mgeukie jirani mwambie pona, haleluya.
Pona au usiumwe, usije ukasema tulikusemea.
Alafu ujue ukiwa unatibiwa bawasiri ni ugonjwa ambao hata dokta akitaja kwa nguvu lazima uitike.
Wewe mrembo, mbona sijakuona
Inama nikuangalie, Umesikia kabisa, lakini namna gani? Mbona unataka nini? Yes. Wangapi wameoa humu? Wangapi wameoa? Mnajificha? Yes. Naona kama watano wengine wako single. Kitu ambacho kwenye ndoa inatakiwa uzingatie mwanamke. Mwanaume wako ni asikuelewe unataka nini. Mgeukie jirani yako mwambie asinielewe. Asikuelewe, kwa sababu kwanza kwa mwanamke kila kitu inatakiwa kiwe kikosa. Akikujali kosa, asipokujali kosa, sawa? Akikulinda sana kosa, asipokulinda kosa, sio? Akikuhudumia sana kosa, asipokuhudumia kosa. Cha kwanza mwanaume wako inatakiwa umchanganye, sawa? Unajua asilimia kubwa wanawake siku hizi wanapewa pesa kidogo kwa sababu wanaendekeza tamaa ya pesa. Mchanganye mwanaume wako ili achanganyikiwe. Umeingia kwenye mahusiano na mwanaume mwenye hela, usimuombe. Anakutumia laki, rudisha muamala alafu mpokee. Haleluya. Mwambie mimi sijakupendea pesa zako. Wewe kuweza. Wewe kuweza. Rudisha muamala alafu mpokee. Baby, mimi sijakupendea pesa. Mimi naangalia kilichoko na focus na ndoa. Haleluya. Kitu ambacho inatakiwa ukifanye kwenye ndoa, unamkopa, ili kumwaminisha kwamba wewe ni mwaminifu, unamkopa. Mkope 300,000. Ukishamkopa 300,000, mwambie na shida kama wiki mbili tatu hivi nitakurudishia. Akishakupa kaa siku mbili, mrudishie na akutolea. Unatengeneza uaminifu ili lakini hiyo michezo usifanye kwa mwanaume ambaye ana hela. Dada, utawajibika. Ukirudisha muamala 10,000, ukija ukikopa laki una mimba mapema. Sababu wanaume ambao tuna hela tunakuwa na vizazi vya karibu, yaani tuko vizuri. Mapema tu mwanamke haoni, anakwambia baby, sijielewi huu mwezi nimepitisha. Umepitisha nini wewe? Twende hospitali tukapime. Kitu ambacho mwanaume ambaye hana hela huwa ana feel proud akienda akimwona tajiri ana pesa na ana mtoto mmoja, afa ana watoto 7, anasema yes, huyu mwanamke anacheza na hela za jamaa. Mimi kuna watoto mpaka natamani kuwakodisha wakazurure kwa tajiri. Haleluya. Na kitu ambacho mimi huwa naangalia kwenye ndoa huwa kuna ile kwamba imefikia hatua mapenzi yameisha, yamebaki kwamba ni mazoea, mmezoeana. Na kwenye ndoa ikishafikia hatua mkaanza kuitana mwenzangu, hiyo baby baby imeisha, mwenzangu, hiyo ndio ishafikia hatua hadi mtu mkipumuliana mnafunikana shuka pa kushindana nacho, alafu namwachia pa, umekionaje? Hiyo ndoa. Kwenye ndoa ikishafikia hatua nimekuja na mwenzangu hapa. Na kwenye ndoa hakuna kitu ukiwa na mwanamke wako uwe siku hiyo unahitaji kukutana na mwenza wako akwambie Leo siko sawa, kesho. Ukienda kazini bro, naamini unatembea na moja kichwani. Bwana, leo nyumbani, leo nyumbani, leo nyumbani, leo nyumbani, leo nyumbani, leo. Na saa 12 usharudi nyumbani. Unaanza kumsaidia saidia vikazi, kitu ambacho kitakachokuchanganya zaidi, utageuka dokta akwambie nahisi kama homa. Unaambia imekuanza muda gani? Umetumia dawa? Halafu kimoyomoyo unasema leo hata ufe leo. Kwanza hapo kuna kasira kakaribu kanakujaga. Mimi ai mambo. Mimi nilijua tu. Alafu tunakuwa kama vile eti watabiri, mimi nilijua tu. Jana hivi hivi. Alafu unaanza kutafuta ugomvi ambao jana hivi hivi. Leo tena eti unaumwa. Alafu juzi ulitoka ukaenda sokoni umerudi Masasi. Endelea na huo malaya wako. Mimi nakwambia mimi nitakuja kuhama humu ndani humu. Na kuna ile nafikiaga hatua mna watoto. Hiyo mimi nishakuingia kwenye tupe la socho maulete kweli. Eh? Sasa 3,000. Nafikiri change ya bia. Yaani kwenye change ya bia nimebaki. Kwenye ndoa kuna ile nafikia hatua mna watoto alafu hamna chumba kikubwa, mnalala pamoja na watoto. Sasa asubuhi inakuwaga ni ngumu, alafu unatakiwa ucheze nayo. Yaani ukitaka kukutana mwenzako unacheza na ruti ya mtoto. Yaani kama kwanza unakuwa kama yaani ile papa unamsikilizia dogo hajaamka. Unarudi. Yes. Hapo kitu ambacho kina wanaume, nadhani kila mwanaume kashakutana na hii situation ya demu kaja magetoni afu kamnyima. Asilimia kubwa wengi tushakutana nayo. Hii kitu huwa inatuumiza sana sisi wanaume. Kwa kweli, fungukeni tu. Fungukeni kwa sababu kunafikia hatua unaomba mpaka una panic. Unagaidi, unasema basi sikugusi. Ukigeukia kimoyo nakwambia oya bro, kuna kucha ujue. Kushaanza kukucha.
Ah, mjeda kupumbavu sana.
Na kisha ambacho kwanza nafikaga hapo mpaka unaanza kumuuliza maswali ambayo hapo njiani. Kwani umekuja kufanya nini sasa? Umekuja kufanya nini? Eh? Basi ondoka. Ila kutunzwa na comedian. Taji ni saidi. Siku hizi wanakuita Dube kwa sababu unachelewa kupata bao. Kumbe ni mpumbavu sana. Usije ukanidai, unajua makomedian wakikutuza inakuwa yaani kama unajishtukia, nilikupa 10,000. Kwenye vitu ambavyo hakuna umri ambao umejibrandi kama umri wa miaka 18. Umri wa miaka 18 ni umri ambao kwanza ndo unakupa upeo mwanaume wa kufikiria sana. Yaani ukiwa na miaka 10, 12, sabuni ya mche unaiona kama sabuni. Haleluya. Ukifikia 18 unaanza kuona kitu hiki. Uongo? Unaanza kuona ina manufaa. Na mwanamke akiwa na miaka 18 ni watu ambao wanafikia hatua wanaanza kuitana yale majina, naitwa Karen Cutie. Cutie cutie zinakuwa nyingi, si kwenye miaka 25 hivi sio ngapi. Yaani ile vidoti naitwa Karen Kidoti, si Jacqueline nani. Ukianza kuona unaanza kuitwa madam. Ukianza kuitwa madam, hapo ndo kwanza hao akina cute wanakuwa na ndoto za wanaume wao. Nataka mwanaume mwenye hela, awe handsome, ajue kuvaa. Ukiwa kwenye madam unataka mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Haleluya. Mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Na ukidate na binti yenye miaka 18 mpaka 25 ndio vipindi ambavyo kwanza cover ya simu waga lina vipepeo. Lina vipepeo vipepeo, wale yani vimechangamka changamka.
Yaani bro, ukideti nacho hata kama una kitambi, usipige mazoezi, kape muda utapungua tu. Utakapokuna kapigia simu saa 7 usiku anatumika mpaka saa 9, alafu kanakwambia naongea na mama. Lazima upungue. Kwenye vitu ambavyo mimi navipenda. Asante. Ila lazima uokote kidogo. Kiongozi. Mimi kwenye kitu ambacho nishakubahatikaga kuongoza ni kuwa kiranja darasani. Nilikuwa kiranja wa darasa. Yaani nilikuwa mtu fulani hivi ambaye yani nilikuwa nikimtaka demu akikataa, yani kwenye kelele yumo. Yaani kwenye kelele yumo. Mbona kama hivi kaka yangu unanitunza buku kweli? Basi nilikupanga uniletee 15,000. 14,000 imeenda wapi? Eti imeenda.
Imedondoka.
Ya. Mjomba. Mjomba. Jamani, huyu ni mjomba wangu kabisa. Mjomba, naomba upande, njoo hapa. Mjomba wangu alikujaga Dar es Salaam kunisalimia, nimempitisha Sinza. Hapa nampeleka Tabata, ananiambia mbona unakaa mbali? Nikamwambia mbali na wapi? Ni mbali tu.
Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wa kaka yangu kabisa. Kwa tumbo moja na baba mmoja. Kazi.
Amina. Ya, mjomba, mpe mkono mbunge, salimiana mbunge. Leo nimekutanisha na wangu. Nimekaa karibu na mbunge. Msalimie kwanza huyo hapo meneja wa jambo, wadhamini wangu. Meneja huyo huyo. Msalimie meneja wa Bati Bora kanda ya Ziwa. Salimia huyu Po Magola. Haya, salimiana na viongozi hapa. Yaani leo mbunge huyo mkumbatie. Mwingie mwilini, mwingie mwilini, mvae mwilini. Ewa. Yes. Asante sana. Mjomba bwana, baada ya kuja Dar anasema nimepanga mbali. Namuuliza wapi? Namsikia usiku eti anaongea eti kata shamba uza na kesi naifuatilia. Ila jamani, kufuatilia vitu Sinza. Kuna vitu ambavyo ukiwa kwenye harusi ujue hakuna watu ambao wana complain kwenye harusi kama watu ambao wamepewa kadi katuwakilishe. Hao kwanza lengo lao huwa ni kwenda kula tu, hawanaga mambo mengine. Yaani hapo kitu ambacho waga kinachanganya kwenye harusi. Sawa? Idadi ya chakula kiwe kinapungua kila meza unayoiona. Yaani idadi ya chakula kiwe kinaenda kinapungua kinapungua mpaka unakuja unaangalia meza ile kuna matango, matikiti ya hapo kwenye harusi hata tikiti wakikata moja linabaki. Serious. Vitu ambavyo huwa mimi napenda sana kuangalia ni taarifa ya habari. Taarifa ya habari inavyokuwa inasomwa, lakini kitu ambacho nilikuwa na suggest kwamba taarifa ya habari iwe inasomwa mara mbili. Iwe inasomwa na wauni, afu iwe inasomwa na watu wanaojielewa. Ingekuwa inanoga. Yaani taarifa habari ya wauni ingeangaliwa na kila mtu, kwa sababu msomaji muuni na ripota muuni. Unakuta taarifa inasomwa, majambazi watatu wauawa benki walikuwa wanaenda kuiba, inavyosomwa. Oya mwanangu, ile nikiwa eneo la matukio, si unajua zile wana watatu wameleta tamaa, yani kimazingira. Katika moja na mbili kuingia benki kusalandia mazingira. Oya polisi wameishi nao.